Hapo nyuma nilikuwa naongelea nyota za Kichina na miaka yake. Kwa hiyo unaweza ukarudi hapo nyuma ukaangalia hizo nyota pamoja na marafiki. Ukaangalia nyota pamoja na miaka, utajua mwaka wako ni mwaka gani na utajua ni nyota gani wewe unayo. Kwa hiyo hapa tutaangalia nyota na rafiki na maadui zake nini. Kwa hiyo mwaka gani ufanikiwe, mwaka gani ukae kwa kutulia. Mwaka gani uwe na bidii ya kufanya kazi kwa sababu utafanikiwa, mwaka gani utulie. Sasa tuanze hapa na panya. Panya ni nyota yenyewe hiyo ambayo ni nyota ya kwanza. Marafiki zake ni dragon pamoja na monkey. Alafu rafiki wake wa siri ni ng'ombe, ox. Alafu adui yake ni horse au farasi. Ukiangalia panya ilikuwa ni mwaka 2020. Mwaka 2020 ndo ulikuwa ni mwaka wa panya. Mwaka juzi, miaka kadhaa iliyopita hapo ndo ulikuwa ni mwaka wa panya. Kwa hiyo adui yake ambaye ni farasi ni mwaka watu waliozaliwa 2014, watu waliozaliwa 2002, watu waliozaliwa 1990 na watu waliozaliwa 1978. Hawa ndo mwaka ambao ni adui. Kwa hiyo kama ulikuwa ni mwaka wa adui yako, basi farasi ulitakuwa ukae kwa kutulia huo mwaka, usipambane sana kwa sababu ungekuwa ni mwaka mbaya sana kwako kama ungepambana sana kwa sababu ni mwaka wa adui yako. Tuje mwaka wa pili ni ng'ombe, marafiki zake ni nyoka pamoja na rooster. Rooster ni jogoo. Rafiki wake ni panya. Huyu ni rafiki mkubwa au wengine ni marafiki au allies, tunasema watu wanaoshirikiana nao. Kwa hiyo adui yake ni kondoo. Kama ulikuwa ni kondoo, ni mwaka wa adui yako, unakaa kwa kutulia. Kama ni mwaka wako, unapambana sana. Kwa hiyo tukaja tiger, washirika wake ni farasi pamoja na mbwa. Rafiki yake akawa ni nguruwe, adui yake akawa ni monkey au nyani. Kwa hiyo utakuwa unaangalia taratibu. Sungura, mara watu washirika wake ni sheep pamoja na pig. Adui, rafiki wake wa siri ni mbwa na adui yake ni rooster. Kwa kila mmoja anakuwa na marafiki pamoja na adui. Adui ni huku mwisho. Kwa kama huu ni mwaka wako, basi ambao ni adui zako utawashinda sana kwenye huo mwaka. Kwa hiyo ukiwa ni mwaka wako wa kufanikiwa, angalia video ya nyuma hapo utaelewa zaidi mwaka wako ni upi na adui yako mwaka wake ni upi. Kwa hiyo ukiwa ni mwaka wa adui yako, basi chill down, subiri miaka ya marafiki zako. Mfano tumesema mwaka 2024 ni mwaka wa dragon. Marafiki zake ni panya na monkey. Panya miaka yake ni watu waliozaliwa 2008, watu waliozaliwa 1996, watu waliozaliwa 1984, mwaka 1972 na mwaka 1960. Hawa watu watafanikiwa pamoja na dragon. Monkey ni watu waliozaliwa 2016, 2004, 1992 na 1980 ndo mwaka wao wa kufanikiwa. Na rafiki yake ambaye ni rooster, ambaye ni jogoo, watu waliozaliwa 2017, 2005, 1993, 1981, 1969 ndo miaka yao ya kufanikiwa sana. Adui ni mbwa. Mbwa watu waliozaliwa 2018, 2006, 1994, 1982 na 1970. Nyie ni watu wa kutulia sana kwenye mwaka huu.
2024, tulieni. Kwa wote ambaye amezaliwa mwaka wa mbwa ambaye ni 2018, 2006, 1994, 1982, 1970, tulieni, nendeni taratibu na huu mwaka kwa sababu ni mwaka wa adui yenu. Mkijitahidi sana, mkipambana sana, mnaweza mkaharibu mambo. Kwa hiyo kwenye mwaka huu tulieni, kwa sababu adui yenu anaweza akawapiga, kwa sababu ni mwaka wa adui yenu. Mkishindana naye atawashinda. Ukiwa unashindana na adui yako afu ndo mwaka wake, basi lazima atakushinda sana. Kwa hiyo hii ni miaka utaiangalia moja moja, lakini utaangalia kwanza mwaka wako ni upi, utaangalia wewe ni rafiki na nani kutokana na hii picha, alafu utajua huu mwaka utashine au mwaka utulie, uende taratibu.